Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na maoni kwa timu Zanzibar Australia yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na issue nzima ya Mama Dangote. Siku ya jana niliweza kukuletea ile issue au historia kwamba Mama Dangote aliweza kuposti, zilikuwa ni picha za Diamond Platnumz akiwa na watoto wake Nillan pamoja na Tiffah, alafu akaja tu akaandika kwamba Tiffah Dangote, Princess Tiffah humwambii kitu kwa baba yake, ni anampenda balaa. Sasa ile posti Mama Dangote aliifuta, na hii ni kwa sababu matusi alikuwa ni mengi sana kwenye ile posti. Kwanza timu Zari walimvaa Mama Dangote kwamba kwa nini Mama Dangote anamsifia tu Tiffah kwamba ndo anampenda sana baba yake na sio Nillan. Kwa nini kwenye ile posti yupo Tiffah na Nillan, lakini anasema Tiffah ndo anampenda sana baba yake? Kwa nini asiandike Tiffah na Nillan wanampenda kweli baba yao, uambii kitu kwa baba yao? Lakini pia licha ya hivyo timu Hamisa pia wakamvaa Mama Dangote kwamba anashindwa kuposti wajukuu zake, anashindwa kumposti mjukuu wake ambaye anafanana naye kila kitu. Dylan anakuwa anazidi kufanana kweli na Mama Dangote kama ambavyo nilikuwa nawasomea comment za waja kwenye posti za Hamisa Mobetto. Watu walikuwa wanasema kwamba kimwangalia Dylan anafanana kweli mwanya na kila kitu kwa Mama Dangote. Wengine walikuwa wanasema anafanana na Esma, wengine wakasema anafanana na Nillan, wengine na Tiffah. Kwa hiyo yani hivyo kila mmoja akawa anaongea lake, lakini anasema ukimwangalia yule mtoto ni ukoo kabisa ule wa Diamond Platnumz. Kuna sura ya Esma pale kwa Dylan, kuna sura ya Mama Dangote pale kwa Dylan, kuna sura ya baba pale kwa Dylan, kuna sura ya Tiffah pale kwa Dylan na kuna sura ya Nillan pale kwa Dylan. Kwa hivyo inategemeana na wewe umemuona mtoto akiwa amekaa kwenye engo gani. Sasa watu timu Hamisa wakamvaa Mama Dangote kwamba kwa nini hamposti mjukuu wake, matusi kama yote na nini, wakaanza pale. Sasa Mama Dangote akaamua kuifuta ile posti, kitu ambacho kimefanya timu Zari walalamikie timu Hamisa kwamba wai wanafanya vitu kama hivyo, wanashindwa kumwacha mtu akaenjoy kuwaposti wajukuu zake, kazi tu kutaka kulazimisha mambo. Wanasema kama hamtakiwi simfanye mambo yenu, kama uko umejaa, kwa nini mlazimisha mambo? Kwa nini mnamlazimisha Mama Dangote awaposti? Kama huyu hapa akaja tu akaandika kwamba maskini bibi wa watu ameamua kufuta ile posti ya wajukuu zake pendwa kwa sababu ya komenti za Timpugi. Anasema kwamba nyie people you need to move on, mnatakiwa ku move on. Anasema kwamba it's too much, why forcing things? Kwa nini mna force vitu? Hii sasa imezidi jamani, it's too much. Anasema let her be, mwacheni jamani awe stupid, wajinga nyie. So baada ya kuwa hawa wamesema hivyo, huyu akaja akasema they are too much, anajiita Z Dax. Anasema kwamba wako wamezidi bwana na wao. Kila siku kumwandama bibi wa watu. Anajiita kibibi msafi, akaja akaweka emoji za kulia tu. Sasa kwamba sasa walivyomaliza kumtukana ndo amekubali kuwa huyo mtoto ni wao. Kwamba bwana, baada ya kuwa sasa timu Hamisa amemaliza kumtukana, je, Mama Dangote amemkubali mtoto? Je, Mama Dangote amekubali kwamba mtoto kweli ni wa kwetu? Hatari kweli kweli. Au tu wamemtukana kisha nini wakaondoka, au hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani wewe acha tu, wamemtukana lakini haikubadilisha chochote kile. Kwamba bwana wamemtukana Mama Dangote lakini haikubadilisha chochote kile. Huyu akaja tu akacheka, mwingine akaza kwamba I wish she didn't delete it. Kwamba huyu hapa anasema mimi nilitamani asingefuta ile posti. Manake angeiacha kama ilivyo. Kuna wengine wanasema angefungia comment. Kila mmoja anatoa wazo lake, lakini wengi hapa wanasema amekosea sana kuifuta, angeiacha.
Amekosea sana kuifuta, angeiacha ile posti. Yakaja akasema kwamba yani hawa sijui wakoje, wanakela kweli kweli. Huyo pengine akaja akasema ni mpaka kero akiwa posti tu wajukuu zake wa South Africa wanajazana kwenye comment na kuongea upumbavu, sipendi mimi. Timu Zari bwana ni hatari. Hii vita ya timu Zari na timu Hamisa sijui itaisha lini. Kwa sababu ni vita ambayo ina miaka mingi sana, lakini mpaka leo haijapatikana hitimisho ni nini. Yaani ni wanapozana tu, wanatukanana, akiibuka tena matukio fulani fulani wanayovana tena, akipotea tena yale matukio tena wanapoteziana, yakiibuka tena matukio fulani wanavana tena. Kwa hiyo yani wameshakuwa hivyo wao. Yakaja akasema kwamba asinge delete angefunga comment. Mijitu kama hiyo ni kuifungia tu comment. Yakaja akasema kwamba you mean Mama Dangote had to delete the post. Yakaja akasema imagine wamemwataki sana bla bla, sijui ataweka wapi sura yake. The Puggy kid looks like her. Yakaja akasema kwamba wawe kwamba so hapa anasema timu Hamisa walianza kumwataki Mama Dangote kwamba utaweka wapi sura yako? DYLAN anafanana na wewe kila kitu, utaweka wapi sura yako wewe? DYLAN anafanana na wewe kwenye kila kitu alafu namkataa, utaweka wapi sura yako? Sasa huyu hapa anasema walianza kumwataki kwa mambo kama yale, akaamua potelea mbali, wacha nifute hii post. Huyu akasema kwamba if their own mother can bear it all, why not the grandmother? Anasema the grandmother love and is strong for her grandkids. So huyu hapa anasema kama mama yao yeye anaweza kuvumilia matusi yote ya timu Hamisa, kwa nini bibi asiweze? Kama mama yao watoto ambaye ni Zari Boss Lady anaweza akavumilia na amevumilia matusi yote ya timu Hamisa, kwa nini bibi asiweze?